Ya miaka 4, ambapo kuna shughuli zitakazofanyika upande wa NELICO na shughuli zitakazofanywa na Himiza, lakini kubwa zaidi ni yale mashirika ya utoaji wa misaada ya kisheria ambayo yaliyoko kwenye wilaya zote za mkoa wetu wa Geita. Lengo kuu la mradi huu ni kuboresha upatikanaji wa haki za mirathi na kupata haki pia dhidi ya ukatili unaofanywa kwa wanawake ifikapo mwishoni mwa mwaka 2020. Hivyo NELICO na Himiza watatekeleza mradi huu kufikia lengo hilo ambalo nimelisema. Mradi huu utajumuisha wilaya na halmashauri zote za mkoa wetu wa Geita kama nilivyokwisha kusema, yaani wilaya ya Geita, Nyang'hwale, Chato, Bukombe na Mbogwe. Na madhumuni makubwa ya mradi huu ni kama yafuatayo: kuhimiza upatikanaji wa huduma za kisheria kwa watoa msaada wa kisheria kwenye jamii ifikapo Novemba 2020, kwamba wale wanaofanya kazi ya kutoa msaada wa kisheria, kwa maana mashirika ya wasaidizi wa kisheria, wawe na uwezo wa kutoa msaada wa kisheria katika maeneo yao. Lakini cha pili pia ni kuvijengea uwezo vikundi vya utoaji wa huduma za kisheria ili kutoa msaada wa kisheria bora katika eneo la mradi ifikapo mwaka 2020, kwamba haya mashirika yatapata uwezo kwa mradi huu na hivyo kujengewa uwezo kwa maana ya uendeshaji wa mashirika hayo ya kwao pamoja na utoaji wa msaada wa kisheria. Lakini pia kikubwa ni kuboresha mfumo wa kitaasisi wa vikundi vya utoaji wa msaada wa kisheria, serikali za mitaa na wadau wengine ikiwepo law enforcement organs, wakiwepo pia viongozi wa dini na viongozi wa kijamii. Hivyo lengo kuu na madhumuni ya mradi huu litafanikiwa kwa kushirikiana na wadau mbalimbali ikiwemo ofisi ya mkuu wa mkoa. Mheshimiwa mkuu wa mkoa yuko hapa, tunashukuru sana. Ofisi ya wakuu wa wilaya zote na pia halmashauri zilizopo mkoa wa Geita, na pia watendaji wa vijiji, mitaa, kata, viongozi wa dini na wasaidizi wa kisheria, ofisi za mahakama, mwanasheria mkuu wa serikali, ofisi za maendeleo ya jamii, ustawi wa jamii na wadau wengine wote vikiwemo vyombo vya ulinzi na usalama vitahusika katika kusaidia utekelezaji wa huu mradi. Eneo la utekelezaji wa mradi. Kama nilivyokwisha watangulia kusema, eneo la mradi ni mkoa wa Geita, lakini kwa mchanganuo ufuatao unaonyesha kata ambazo zitafikiwa ndani ya hiyo miaka 4. Wilaya ya Geita itakuwa na kata 37 ambazo zitafikia kwenye mradi. Wilaya ya Bukombe kata 17, wilaya ya Chato kata 23, wilaya ya Mbogwe kata 17, wilaya ya Nyang'hwale kata 15 na halmashauri ya mji wa Geita ni kama wilaya itakuwa na kata 13. Wanufaika wa mradi. Katika mradi huu makundi yafuatayo yatanufaika moja kwa moja. Makundi hayo ni kama mashirika ama vikundi vya utoaji wa msaada wa kisheria ambao wawakilishi wao wako hapa leo, wanawake kwa maana ya kwamba ndiyo walaji wa huduma hii wa kwanza kabisa kwenye huu mradi, wanaume, watoto, walemavu na jamii nzima kwa mujibu wa mazingira ya mradi utakavyokuwa. Lakini pia kuna wanufaika wa ambao sio wa moja kwa moja, indirect beneficiaries, ambao tunasema mojawapo ikiwa ni ofisi ya mkuu wa mkoa, kwa maana ya kwamba tunachangia kwenye maendeleo na ustawi wa jamii, ofisi za wakuu wa wilaya zote, ofisi za halmashauri za wilaya, ofisi ya kamanda wa polisi wa mkoa, kwa maana ya kwamba mambo mengi ya kisheria yanaenda kwao na wanayatatua. Kwa hiyo tukisaidiana kuyatatua huku chini ni rahisi sana kupunguza kero zinazoenda ofisini kwao. Viongozi wa dini ambao pia wanapokea malalamiko mengi kutoka kwa wananchi, na wenyewe watapata faida hiyo, na pia wasaidizi wa kisheria na wasimamizi wa kisheria kwa ujumla, na viongozi wa serikali za mitaa katika mazingira yote ambayo mradi huu utakuwa unatekelezwa. Matokeo tarajiwa ya mradi. Yafuatayo ni matokeo ambayo tunatarajia baada ya muda wa miaka 4 kuisha yawe yamepatikana.
Moja, vikundi vya wasaidizi wa kisheria vinapata uwezo wa kutoa msaada wa kisheria bora katika jamii na uwezo wa kutoa taarifa na kuelekeza wateja mbalimbali wanaohitaji msaada wa kisheria kwenye vyombo vya habari. Hili ni swala la msingi kwa sababu nadhani ilikuwa ni mwezi wa 12 mwaka jana, kama sio mwezi wa 11, Waziri wa Sheria na Katiba Mheshimiwa Dr. Harrison Mwakyembe amepeleka mswada uliosomwa kwa mara ya kwanza wa utoaji wa msaada wa kisheria. Kwa hiyo msingi huo pia utajengwa katika hiyo sheria ikishapitishwa, ambayo naamini mwaka huu tutaweza kuipata. Pia tarajio la pili ni kuongezeka kwa uelewa na ujuzi wa wasaidizi wa kisheria katika utoaji wa huduma za kisheria katika maeneo yao ya kazi. Mradi huu unaendana pia, kama nilivyokwisha kusema, kuwajengea uwezo hawa watoaji wa misaada ya kisheria, kwa maana mashirika na watu wanaoita paralegal, wasaidizi wa kisheria. Kwa watajengewa uwezo, tunaamini baada ya mradi ama ndani ya mradi watakuwa na uwezo huo wa kutoa msaada wa kisheria kwa kiwango ambacho ni kizuri. Lakini kuboresha mfumo wa kitaasisi kati ya vikundi vya utoaji wa msaada wa kisheria na jamii pamoja na vyombo vya serikali. Mashirika yote haya kimantiki, kama ilivyoweza kusema, tunafanya kazi kuongezea sehemu ambapo serikali inafanyaje nafanya. Kwa hiyo hatuwezi tukafanya kama watu ambao tuko kisiwani. Kwa hiyo lazima wadau wote wawepo, na hasa katika shughuli zinazofanyika kwenye jamii kule, vyombo vya ulinzi na usalama, ofisi za halmashauri za wilaya, ofisi za halmashauri za miji, pia na ofisi za wakuu wa wilaya watasaidia sana katika shughuli.